Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu wa alihi wa sallam. Amma ba'du, fa ya ahla alislam, uhayyikum bitahiyati alislam, salamullahi alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sifa zote kamilifu zinamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala, na pia tunaziomba sala na salamu na kheri na baraka zizagae maeneo matakatifu, maeneo ambayo amelazwa kipenzi chetu, mwalimu wetu, mtume wetu Muhammad, pamoja na watu nyumbani kwake na masahaba zake na Waislamu watakaoshikamana na mwenendo wake kwa wema hadi siku hiyo ya malipo. Nasi tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa hao watukufu Waislamu, vipenzi wa Mtume Muhammad, na kuhusieni nami pia nikihusia nafsi yangu, tumche Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, kwani kumcha Allah tabaraka wa taala ndiyo njia peke yake itakayokufikisheni katika kuingia katika hiyo pepo yake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Na hiyo pepo Allah ameiandaa kwa wale ambao ni wacha Mungu, na pepo hiyo marufuku kuingia wale ambao waliomkosea Allah tabaraka wa taala, makosa ya kupindukia, na moto umeandaliwa kwa wale ambao ni makafiri. Tumomba Allah tabaraka wa taala mwingi wa huruma, nasi ayaweke majina yetu katika wale ambao watakaokirimiwa kuingia katika hiyo pepo yake. Tunakubali kwa moyo tukitamka kwa ulimi ya kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake, hana mshirika wala msaidizi katika ufalme wake. Na pia tunakubali ya kuwa Muhammad mtoto wa Abdullah ni mja wake na ni mtume wake. Tunaziomba sala na salamu na kheri na baraka zimiliki maeneo matakatifu, maeneo ambayo amelazwa kipenzi chetu, mwalimu wetu, mtume wetu Muhammad, pamoja na watu wa nyumbani kwake na sahaba zake na Waislamu watakaoshikamana na mwenendo wake kwa wema hadi siku hiyo ya malipo. Nasi tunamwomba Allah tabaraka wa taala atujalie miongoni mwa hao watukufu Waislamu. Anasema Mola wetu mkarimu ndani ya kitabu chake kitukufu maneno yaliyojaa hekima na busara, mawaidha kwa wale wanaomcha Allah tabaraka wa taala. Inna fi dhalika la ayat, hakika ndani ya kitabu hicho kuna aya na kuna alama ambazo mtu akizifikiria na kuzingatia na kuzifanyia kazi, bila shaka ni mawaidha na maonyo yaliyokuwa makubwa kwa wale ambao wanaokumbuka na kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, hakika tumewahusia wale ambao waliokuwa kabla yenu nanyi kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaendelea na darasa letu, ndugu zanguni wapendwa, ambalo tunadarasisha kitabu kinachoitwa Al-Usulu Athalatha. Mtunzi wa kitabu anafahamika kwa jina la Sheikh wa Islam aliyejitoa muhanga, aliyetumikia dini hii kwa kuweza kufikisha kile alichojaliwa na Allah tabarak wa taala katika kunusuru dini yake, katika kunusuru maneno ya mtume wake. Na ndio maana Allah tabarak wa taala akabakiza utajo wake.
Hivi mtu ambaye aliyekufa kabla ya miaka 230 na leo hii tunamzungumza, wangapi wanamzungumza? Ujira unamwendea mahala alipo. Na ndio maana katika hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, mtu anapokufa ukatika mambo yake yote isipokuwa mambo mangapi? Mambo matatu. Miongoni mwa mambo hayo akasema, au ilmin yuntafa'u bihi, ameacha elimu yenye manufaa. Kafa, lakini elimu hii elimu inaweza kuwa kaiachia watoto kasomesha, au kaachia wanafunzi, wale wanafunzi wanakwenda wanazagaza elimu yake, sababu zinamkuta wapi? Kaburini. Angalia ule ujira, ndugu yangu, tazama na utaacha nini? Tazama, jifikiri, maana tuna mengi ambayo tunafikiri. Huyu ameondoka, lakini bado thawabu zinafanya zinamkuta kaburini. Ni neema iliyoje! Kumbe kila mmoja ajitoe muhanga, ajitahidi kupigana ili aone kama Allah tabaraka wa taala atamjalia kuwa miongoni mwa hao. Tumefikia katika sehemu ambayo tulikuwa tunazungumzia wiki iliyopita. Tulizungumza aina za ibada, tukaona kama kuna zile ibada za nje ambazo ni Uislamu, tukaona ibada za ndani ya moyo ambao ni imani na nguzo zake. Kadhalika tukaona ibada iliyokuwa kubwa kabisa, al-ihsan. Mtu anapofikia katika kilele cha ibada, anafanya ibada vizuri, kwa kuwa ma huwa al-ihsan. Allah katika aya nyingi ameonyesha inna Allaha yuhibbul muhsinin, Mwenyezi Mungu anawapenda wanaofanya mema. Wa ahsinu, Allah anasema fanyeni mema, fanyeni mazuri, msifikiri kama mabaya yenu hayo wala mazuri yenu hayo mnayoyafanya yanakwenda bure. Yote hayo yanasajiliwa, yote hayo yanaandikwa, na mbele ya Mwenyezi Mungu ni mahesabu. Aliyefanya mazuri atalipwa mazuri. Hal jazaa'ul ihsan illa al-ihsan, je, malipo ya wema si wema? Wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha, na aliyetenda mabaya atalipwa mfano yale ambayo aliyofanya aliyotenda. Na katika aya nyingine Allah akasema, man amila salihan falinafsihi, atakayetenda mema mazuri ni kwa ajili ya nafsi yake, anaitendea nafsi yake. Waman asaa, na atakayefanya mabaya makosa, haya makosa ni kwa ajili ya nafsi yake, atakwenda kuulizwa kwa yote haya aliyoyafanya. Kazi yake ni kubomoa ndoa za watu, na yuko tayari kuvunja ndoa za watu. Huyu hayuko pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na pia ni katika madhambi yaliyokuwa makubwa sana mtu kuvunja mkataba ambao mtu anaulizwa, umekubali kumwoa binti fulani kwa mahari fulani mliokubaliana, unaiweka ahadi mbele ya Allah, kwa sababu hii ni ndoa aliyeihalalisha ni nani? Allah. Unakubali kuwa chini ya sheria za nani? Za Allah tabaraka wa taala. Kisha panatokea mtu pembeni anakuja kumlaghailaghai mke wako, mke naye anaelekea huko, labda unaweza kuwa umepewa mtihani kidogo, kipato chako ni kidogo, pakatokea mtu mwenye kipato kikubwa huko, ikawa mtihani. Na wanaume wengi tunaingia kwenye makosa kwa sababu kuna mtu anakuwa na uwezo, Allah amemjalia ule uwezo, ana haki ya kuhudumia familia yake. Tena mtu anafanya dhulma kwa familia, ana kimada na hawara, analipa nyumba huko, anatoa lishe, na huku kwake Subhanallah, mke si wa mafuta, si wa mainite. Sasa unataka mke wako muishi namna gani? Kwa huyu ambaye wewe si haki kumpa, bali ni katika madhambi makubwa, na unaandikiwa uko na zini, kwa sababu hiyo ni njia ya zina na Allah ameikataza. Na wewe hauwezi ukaoa mke wa pili, hauna ruhusa. Umeshaanza kudhulumu na kabla hujafanya haujaoa. Sasa ukioa si ndio itakuwa balaa, itakuwa mtihani. Kwa hiyo inabidi mtu kujichunga kabisa. Na tukaona aina kubwa ya ibada ni mtu kutakasa amali yake na matendo yake ayafanye kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tukaona malaika ni wakaribu wa Mwenyezi Mungu na mitume wana nafasi kubwa mbele ya Allah. Kwa hiyo mtu wote anatakiwa kutakasa amali yake na matendo yake na aombe msaada kwa Allah tabaraka wa taala, na asichinji isipokuwa kwa jina la nani? Lake Allah tabaraka wa taala, na asitoe nadhiri wala kuweka nadhiri isipokuwa kwa ajili yake Allah tabaraka wa taala, asali kwa ajili yake, afunge kwa ajili yake na mengineo katika ibada ambazo Allah tabaraka wa taala alizomwekea. Tunafika katika hii pointi, faman sarafa minha shay'an lighairi llah, yoyote atakayeelekeza ibada kwa sanamu, akafanya ibada kwa ajili ya masanamu, imishusho, au min shajarin, au ibada kwa ajili ya miti, akwenda kuomba miti, au hajarin, au mawe, au kabri, au anakwenda kwenye kaburi kwenda kutafuta msaada. Anadai yule mtu alikuwa ni mtu mwema na hawezi akafa tu mambo yake akaishia hapo hapo, bali yupo na uwezo. Hata kama amekufa, ukimhadisia shida zako, yuko tayari kufanya kutatulia mambo yako. Mtu anakuwa na imani kama hiyo. Atakayefanya hivyo hukumu yake ni nini? Fahuwa mushrikun billah, huyu atakuwa amemshirikisha nani? Allah. Huyu ni mshirikina. Atakayefanya hivyo, huyu tayari hukumu yake ni mshirikina. Na hawa wamejaa, labda katika huyu mji wetu unaweza kuwa wadogo, lakini ukivuka ngambo ya Ndahago kuna sehemu zingine wamejaa. Unaweza kumkuta hata safa ya kwanza kila siku anasali safa ya kwanza, lakini usiku anaruka kwenye ungo. Safa ya kwanza anasali mashallah, lakini mwenye kukandamiza vijana, kandamiza, yeye kazi yake ni kukandamiza wazee wa namna hii. Na wako hata baadhi ya vijana wanaingia katika kazi hizo za uchawi, na haya ni katika madhambi yaliyokuwa makubwa. Ni moja katika yale mambo yanayomtoa mtu ndani ya nini? Ndani ya Uislamu. Hakuna Uislamu wa uchawi. Wewe usali namna unavyojua, nenda Maka, fanya unayoyajua yote mazuri, zero, bure, huna lolote mbele ya Allah mpaka utapotubia ukaacha uchawi. Kwa hiyo ni mtu ajitahidi kurejea kwa Allah tabaraka wa taala. Kama alikuwa na fikra ya kumtendea ndugu yake kibaya, alikuwa na fikra ya kumfanyia jamaa yake kadha wa kadha. Leo hata mambo ya urithi watu wanafikishana pabaya, mtu na ndugu yake wasemi, walishaweka mil distance na salamu watoleanaki, bali utawaona tu panapotokea jambo la kuwakusanya, ndio wanalazimika kukusanyika. Watafanyaje? Ndio hali imeshatokea. Lakini mtu na ndugu yake hata salamu wafanye nini? Hawatoleani. Na hii inakuwa ni mtihani kabisa. Mtu ambaye mlizaliwa naye tumbo limoja, mkachangia wazazi, mambo ya kupita. Wazee ambao walitafuta hivyo vitu wako wapi? Wamefanya, wameviacha. Na wewe mnagombania, mtafanya Wake nini? Kuviacha. Jambo la masikitiko sana kuona mtu na ndugu yake hata salamu hamna. Na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, bulu arhamakum walau bisalam, ungeni ndugu wenu japo kwa kufanya kwa kutoleana salamu. Salamu inatosha. Salamu alaikum bwana mkubwa, habari ya asubuhi, hamjambo kwa nyumbani, hii inatosha. Na hii salamu inaondoa zile chuki ambazo zimekuwa ndani ya nyoyo zenu, yale maneno maneno yaliyokuwa baina yenu, ile salamu inakuja kusafisha. Lakini mtu anakaa na ndugu yake hajali, hatizami tena. Nazungumza fi dunia, mimi na wewe fi dunia wal akhirah. Hauogopi kusema fi dunia wal akhirah. Wewe mwambie tu fi dunia, usimwambie wal akhirah, sababu haujafika wapi? Haujafika akhira. Mwambie tu fi dunia, sababu uko duniani, ya huko ni makubwa, ni mazito. Usifikiri kama haya ambayo unafanya fanya wewe namna unavyotaka. Mwambie tu fi dunia. Na hili neno fi dunia ni libaya, halifai kwa yule ambaye ni mpenzi wa Allah tabaraka wa taala, kwa yule ambaye ni mpenzi wa Mtume, rehma na amani zimfikie, kusema neno kama hili. Muislamu anatakiwa mwenye kutoa maneno yaliyokuwa mazuri ndani ya kinywa chake. Huyo ndio Muislamu. Atakayekuwa na sifa hizo, basi ajue kama ni Muislamu aliyekamilika. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anasema, waman yad'u ma'a Allahi ilahan akhar la burhana lahu bihi fa innama hisabuhu 'inda rabbih innahu la yuflihu al-kafirun. Na yoyote ambaye atakayeomba pamoja na Mwenyezi Mungu, anaomba mzimu pamoja na Allah, anaomba kaburi pamoja na Allah, anaomba picha pamoja na Allah, anampa Asumani cheo kama cheo cha nani? Cha Allah. Huyo Asumani angekuwa anajua dawa ya utajiri, angekuwa tajiri wa kwanza yeye. Lakini huyo Asumani na yeye ni mlala hoi, atakufanyia wewe dawaje? Huyu sio mganga, huyu kazi yake ni kutapeli watu. Yakuluna amwala nnasi bilbatil, kazi yao ni kula mali za watu kwa njia ya batil, njia isiyokuwa ya halali. Yeye tu ni za wajinga, njoo tufanye nini? Tuzike. Unampeleka huko, umejipeleka, anakwambia yake anayojitakia. Hela zako zinaliwa hivyo hivyo, mambo yako hayafanikiwi. Hata Mwenyezi Mungu anataka kujaribu, ulipokwenda kule kidogo, mambo kidogo yakafanya nini, yakawa amenyooka, ukafikiria ule jamaa ni mzima, mambo yake kanifanyia kazi, hajafanya kazi hata moja. Anayefanya kazi zote na matokeo yote kwako ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Lile analolitaka Allah linatokea. Ilikuwa ni kuhangaika kwako tu, wewe unahangaika. Ule muda ambao Allah akakuandikia bado hujafanya, haujatimia. Ulipokwenda kule, ile tokeo lako likakutana ule muda wa nani? Wa Allah. Mambo yako yakapita salama, ukaona kama ni yule ule ana uwezo hata umoja, bali ni kiumbe kama wewe. Angekuwa mganga asiunaenda hata chooni, bwana jifanyie dawa haya mambo ya kwenda chooni, mimi naona unitolea mambo ya kwenda chooni. Hiyo dawa mbona mimi siwezi, mimi mwenyewe naendaga chooni. Kumbe sio mganga bwana, unaenda na wewe chooni. Mimi nataka mganga ambaye haendagi wapi? Haendagi chooni. Yesu anajua dawa za uvunguni anazijua. Ajifanyie dawa ya kutoenda wapi? Chooni. Mbona unaweza dawa ya hivyo? Dawa hivyo hakuna. Kama hiyo dawa hakuna, na huyu ni mwanadamu, tuna mnatafu kwetu. Kwa hiyo Allah anasema La burhana lahu bi, hana dalili hata moja, wala hana hoja hata moja mtu kuomba asiyekuwa nani? Asiyekuwa Allah tabaraka wa taala. Fa innama hisabuhu inda rabbi, hakika hesabu yake iko mbele ya nani? Ya Allah. Allah ndiye atakayetuhukumu, Allah ndiye atakayetuhukumu. Kila mtu atamhukumu kwa yake aliyafanya. Unaweza kuwa baba unajitahidi, unapiganisha, lakini nyuma yako kizazi chako hawasali, mke wako hawasali. Mbele ya Allah utajitetea vipi? Na wewe ndio msimamizi namba moja. Hakuna hata juhudi hata moja umeitumia. Unatakiwa mzazi kujielewa nafasi yake. Jitahidi kama uko mzazi kufikisha ujumbe kwa wale ambao wewe unawahukumu, unawamiliki, kuwatilia sheria, kuwaamrisha yale ambayo Allah aliyokuamrisha wewe. Mashallah, unaswali, jitahidi vijana wako na wao wanafanya wanaswali, wasukume sukume kunako madarasa, vikao vya kheri. Katika njia kama hiyo, hawa kesho kesho kutwa watatokea kuwa watu wenye msimamo. Kuna mambo fulani hayatawayumbisha, lakini kama alikuwaga hafati madarasa, utamwona mtoto tu yeye anajipachika majina ya wasanii tu, tena anajiita msanii kabisa, anakuonyesha kama yeye ni chama cha wasanii. Mtoto ushampoteza, ushapata hasara na ruhombo. Mtoto huyu hatakukumbuka, na wewe baada ya kuondoka nini dunia iko zake biza na dunia, atakukumbuka wewe. Yake yenyewe peke ya muhimu ameyasahau, iko biza na Mola wake. Sasa wewe ndio atakukumbuka. Piga picha, jifikirie. Shinda kusomesha watoto dini, vigumu watoto wafanye nini? Wakukumbuke. Wewe ni kuwahimiza tu, kuwapeleka huko, unajihimiza kuwafundisha Kiingereza, kuwafundisha French, Francais. Tena unasikia raha sana mtu akiongelea Kiingereza, hata kama wewe hujui Kiingereza, lakini akikusomea vile anasomaga pale, unaona huyu mtoto kweli ni hatari huyu. Anajua kuzungumza Kiingereza. Where are you from? Unasema where are you from? Huyu mtoto ni hatari. Akikuita pale my dad. My dad ndio nini? My dad ni mon père. Mon père. Labda anajua Kifaransa. Qu'est-ce que ça signifie mon père? Ton père c'est qui? Mtu anaweza kuuliza pale, anaona kama mtoto mashallah anaenda vizuri, mambo ya dini nyuma ya nini? Ya mgongo. Mtoto miaka 10 hiyo, miaka 20, hata dua ya kuingia chooni hajui, dua ya kula hajui. Mtoto ameishi katika mazingira gani? Mazingira mabaya. Kwa hiyo Allah anasema hesabu ni mwisho wa hesabu ni kwa nani? Kwa Allah. Na kila umoja kabla ya kufikiria hiyo hesabu ya hukumu, ziko hesabu ambazo zimewekwa kabla ya kufikiria hiyo hesabu ya mwisho ambayo ni hesabu ya nani? Ya Allah. Wewe mwenyewe kwanza anza kujipima kwenye mzani. Katika mambo ambayo utaanza kujipima kwenye mzani, sala hizi tano, wewe unazieneza? Unazisali hizi? Mimi ala alfajiri, alfajiri la, hii alfajiri ni balaa, hii ni special. Alasiri, mimi ni mzee wa vendredi tu. Anza kujipima kwanza, kunako upande wa nini? Wa sala, kwa sababu ukichunga sala, sala yako ikawa kwenye mstari mzuri, mengine yote yatakuwa vizuri. Na sala ikishaharibika, usingoje kusema mengine, na mengine yashafanya yalishaharibika. Hii ni kauli ambayo alizungumza Ibn Saad, na akasema katika mambo ya mwanzo ambayo mtu ataanza kujihukumu kwa siku ni kuhusu nini? Sala. Atizame kwanza sala.
Kisha baada ya kumaliza hiyo sala, jitizame wewe na familia yako. Leo wakina mama wengi wanashinda sokoni, wakina baba wengi wamekaa kwenye vijiwe. Sasa unamsikia mtu anakuambia mimi nishakampa mtaji, nishakampa mtaji na nishakamwambia mambo ya rasio. Ni nani? Ni wewe. Usiuze kitu hata hichi hata kimoja. Hayo umeyatoa wapi? Wewe umevaa mwili wa mwanaume, lakini uhalisia hauko nani? Hauko mwanaume. Allah amesema ar-rijalu, aya 34, ar-rijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ndio wasimamizi kwa watu gani? Kwa wanawake. Ndio wasimamizi, responsibility yote iko kwenye mikono yenu. Na Allah kaonesha kwa nini tumepewa hicho cheo, bima anfaqu min amwalihim, kwa kuwa nyinyi mnatoa rasio, mnahudumia. Heshima inakuwepo kwa wanawake kwa sababu mnatoa nini? Mnatoa rasio, matumizi par jour, hizi dépenses yaumia, sawa, ambazo mnazitoa kila siku, min amwalihim, sawa, katika mali zenu. Mtu unapigana jua ni lako, lakini uhakikishe familia yako wamefanya nini? Wamepata riziki. Hii ni jambo lidogo, jambo likubwa hili, na ndio maana tukapewa cheo. Na haya ni katika majukumu ya mume kumhudumia nani? Kumhudumia nani? Leo tumeshageuza wanawake ndio watuhudumie. Unafikiri mwanamke ashakuhudumia mwisho wake itakuwaje? Itakuwa balaa. Unakwenda kwenye kikao hivi, mshamaliza kupatanisha mke na mume, mke anachukua simu yake, yuko na mpenzi wake mwingine, sheri, uko tayari kurudisha hii mahari? Yuko na sheri mwingine, huyu si mke wa huyu. Maisha wanatizamana sasa, hapa tunafanya mnafanya nini? Sheria yake anamwambia yeye, niko tayari kurudisha hiyo mahari. Sasa alikupa blaki utamu, niko tayari kurudisha. Wanamuuliza sasa, wewe unataka kuvunja ndoa yako, una uhakika kama huyu atakuoa? Atanioa. Mimi si ndo na pesa zangu, huyu mwenyewe peke sina mtunza. Sina mtunza huyu. Unaona ni bala. Sina mtunza huyu, sina mfuga huyu. Unafugwa na nani? Na mwanamke. Na ule mwingine atakuja kufanya nini? Kufugwa. Hii ni balaa ndugu yangu Muislamu. Na ndio wakati ambao tumefikia. Angalia vijana wadogo wadogo hawataki kujifunza kazi, wao ni kukaa wanahangaika hangaika tu, kutambaa tambaa mitaani, kuzunguruka, hawajijua wala hawajielewi. Hana projet hata hii moja ya maisha. Wamejaa wengi. Tena nakwambia shekhe, natafuta mwanamke mwenye nini? Mwenye pesa zake. Unataka kwenda kuwa manio. Heshima tena haitokuwepo katika ndoa. Sawa. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim fas-salihatu qanitatun hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah. Allah anazungumza hapa, anaonyesha majukumu jamani, majukumu ya nyumbani ni majukumu ya nani? Ya mwanaume. Chumvi imeisha, na naambia ni chumvi imeisha, naye atanunua chumvi nani? Unataka ndo akuuzie chumvi? Yeye ndo amekuoa. Kama utakuwa hauna, utumikishe lugha nzuri. Mke wako kwa kweli, tizama namna utakufanya. Ile ambayo nimekupa ni hiyo hiyo kwa leo, sawa? Ukamwambia kwa maneno mazuri, na yeye sio mwanadamu, hataelewa, Ile matumizi ya siku hizi ni mazito, magumu, watu wote wanalia na matajiri, matumizi yamezidi kwa sababu vitu vimekuwa mara triple bei. Kitu cha 1000 kinakuwa 3000. Hatari. Lazima watu katika hali kama hiyo mambo yanakuwa mazito, na ni muda mfupi tu hali imefikia. Mwanamke anapiga simu, anamuuliza mpenzi wake, uko tayari kurudisha mahari? Uko tayari? Achana naye. Wanatazamana mashehe wawili, tufanyaje? Anaambia pokea mahari umpe ujamaa. Sasa huyu mwanamke ataishi na wanaume wawili? Haitawezekana. Yeye tu amwache akatafute mwanamke mwingine amuoe, kisha waishi, maisha yaendelee. Na tutakuja kuzungumzia katika hotuba za mbele kwa nini ndoa nyingi zinafanya zinavunjika. Tutakuja kujua sababu ambazo zinapelekea ndoa nyingi kufanya nini? Kuvunjika, ili tuelewe kwa nini ndoa zinavunjika. Watu wanauana usiku na mchana, lakini mbona wadumu? Ndoa ni nyingi na talaka nyingi, sio kwa Waislamu tu, hata kwa wale ambao sio kwa Waislamu. Watu wanauana mwezi mzima, shauri divorce. Mimi naona kama maisha yamenishinda kushinda mwanaume. Ndio hivyo, hakuna uvumilivu tena. Wanawake siku hizi si wavumilivu na vijana siku hizi si wavumilivu, hamna subra, hakuna wa kupuuzia mwingine. Huyu akipanda na huyu anafanya anapanda, moto unafanya unawaka ndani ya nyumba, unarurumba kabisa. Lakini tazama wazee wetu wa zamani na maisha yao yalikuwa ya kawaida, lakini wameishi ndani ya ndoa zao mpaka kufikia kuzeeka, wajukuu na wajukurusa. Na vijana walipata information nzuri kupitia watu gani? Wazazi. Na walikuwa wenye kufikiria sana kabla ya kuzungumza. Leo vijana wengi hatufikiriaki, talaka iko hapa, iko hapa hapa mbele, hapana kwa huko ndani, hapa mbele. Sawa. Tena unampa mke wako, mtu anamwambia nakupa talaka yako wewe, ya mama yako, ya baba yako, ya dada yako. Hizi ni talaka za wapi sasa? Talaka za namna gani hizo? Au uliwaoa wewe, ulimwoa mamake? Talaka anapewa mama. Mimi nashangaa. Hii hapa ni mzazi wako, ulimuoa mzazi wake. Hii hapa ni baba yako, ulimuoa babake. Mpaka umuingize baba ambaye ni baba yako wewe, uone kama una heshima? Ugomvi wenu mnaingiza na wazazi, ugomvi wenu mnaingiza na watu wasiohusika. Haya yote ni makosa. Innahu la yuflihu lkafirun. Allah anamalizia katika hii anasema, hakika kamwe hawatofanikiwa makafiri. Makafiri hawatofanya nini? Hawatafanikiwa. Walighairiha min alayati sabiqat wa hadha dalilun ala ma taqaddam. Na aya zingine ambazo zilizotangulia za kuonesha umuhimu wa kumwomba tu nani? Allah tu peke yake, kumwelekea wakati wowote, umwelekee Allah tabaraka wa taala. Na hii ni dalili ya kuzungumzia yale yote yaliyotangulia. Wa fil hadith, na ndani ya hadithi, adduau mukhul ibada, dua ndiyo roho ya nini? Ya ibada. Dua, umuhimu wa dua jamani, katika maisha ya Muislamu ni ule umuhimu mkubwa sana kuliko hata pumzi zake.
kuliko hata kiwi chake. Umuhimu wa dua. Na ikaja katika upokezi mwingine, addu'a huwa al-ibada, dua ndiyo ibada. Mtume hapa anaita kuwa dua ndiyo nini? Ndiyo ibada. Na Waswahili wanakuambia gari ni nini? Gari ni nini? Gari ni moteri. Moteri ikiharibika hamna gari. Kwa hiyo gari nzima, unafikiri ukichukua moteri utie pale itatembea? Haiwezekani. Lakini hii moteri ni kiungo kikubwa sana katika nini? Katika gari. Ndio kila kitu kinarudia kwenye moteri. Haya mapine bila moteri hamna. Sawa. Essence bila moteri utaiweka wapi? Itaingia wapi? Hii moteri ndio inafanya fonctionnement, inafanya gari kufanya movement. Kwa hiyo ni kiungo kikubwa sana. Moteri ikiharibika gari itatembea? Haitembei. Gari imeharibika moteri. Inabidi kwanza kupeleka kwa garaji waishughulikie. Ndio hiyo gari imeharibika. Na ndio maana hapa tunasikia kuwa dua ndio nini? Ndio ibada. Dua ikapewa unwani ya nini? Ya ibada. Unajua siri yake nini? Kila ibada ambayo utafanya ndani yake kuna nini? Kuna dua. Yaani kama ibada gani? Kila kitu kimezungukwa na dua. Ukitaka kula, ukitaka kuingia chooni, mambo yako yote ni nini? Mzunguko wako ni nini? Dua. Sala, ukija kusali ni dua. Ukitaka kutawaza dua. Ukimaliza kutawaza, hii dua ni hatari, hii dua ni hatari. Inaonyesha umuhimu wa dua. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, akasema Mola wenu niombeni kwa wingi. Na hapa ni amri. Allah anapenda sana waja wake wafanye nini? Wamuombe. Kisha akatuwekea faraja kuonesha kama dua zetu haziendi bure. Astajib lakum, nikuitikieni, nikupokeleeni nini? Dua zenu. Kwa hiyo unapomwomba Allah, jitazame na wewe. Unaweza kuwa kuna mambo ambayo uko ndani yake au unayafanya yanapelekea dua yako kufanya nini? Kutokubaliwa. Wewe mwenyewe kiziwizi, umekalia mahawara kimada, mpaka mume anakuwa ukopi na mbele ya mke wake, anaongea na kimada wake, unafanya dhulma au mtendee mke wako haki. Sawa. Mke amekuomba hela ya nguo hautoi, kimada huko unatimiza majukumu unayaweza wewe, ndio unajua mbele ya Mungu utasimama naye, unaacha kujieleza, huna lolote. Kisha huku unaliaga, unalia kwa sababu ni mwanamke mvumilivu, anakuelea kule, hauliaki, unaamrishwa na unapiga magoti, unakuwa mpole kabisa, sura ya huruma, unabembeleza huku kwa mke unajifanya ndo ewa. Hiyo dini umesoma wapi? Sawa. Kwa hiyo ni mtu ajitahidi sana. Tena dua zako, kila ukipata pesa hakuna maendeleo. Kwa nini? Kwa sababu mipango yako ni mibaya. Kila ukipata pesa unajifunza sasa kumwendea mwanamke fulani, kutembea na fulani, unaona kama ndo raha. Mpaka wa vijana wanakuambia bana, hivi sasa wale wanawake wenye misimamo ukitaka kuwatafuta weka tu avance. Ukishatoa avance tayari umejipatia. Sasa alikuwa na bana bana, lakini sasa umefika kwao, umejipresente, ukatoa na avance tayari waisha kuachia sasa. Mzee, jitesee zako. Vijana ndio mambo yao.
Na hana lengo la kuoa, yeye lengo lake ni kufanya nini? Kuharibu tu. Na wazee wanakwambia kishika uchumba ni cha wazee bwana, Sheikh acha huko bwana, Sheikh acha huko. Sheikh acha kutubolea. Sheikh, hicho ni cha wazee, hicho zawadi ya wazee bwana. Washatuambia mahari ni ya binti tusikose. Chetu ni hicho Sheikh. Cheo cha wapi? Hicho kwanza hakiko kwenye dini. Hakiko kwenye nini? Kwenye dini. Hakuna kishika uchumba kwenye dini. Ndoa namna ilivyokuwa zile zama, mahali hapo hapo na nini na ndoa, ndio kisi ilivyokuwa. Sasa leo tumeshabadilisha sherehe hata 6 7 za ndoa tu. Siku ya kishika uchumba sherehe, siku ya mahari sherehe, siku ya nini ya ndoa sherehe, walima sherehe. Sasa hii walima sasa inakuwa iko na vipengele. Pako anakuambia unaona ni wazee wazee bana, inabidi tuandalie walima yao ya msikitini sasa hapo. Alafu walima ya jioni kule itakuwa ya vijana. Si unajua wazee wakubali muziki. Na wazee hawakubali muziki. Hii ya huku ndio itakuwa sasa vijana. Masharobaro wanakusanyika pale, itakuwa ni show. Deux à deux comme les pigeons. Wanavaa manguo ya kufanana, kama watapanga pale manguo ya kufanana inakuwa ndio manguo hayo. Wanavalishana mapete. Hii kwenye uchumba wanaandaa sherehe na wazazi wanakubali hawa vijana wawili wapeane mabusu mbele yao. Kitu kikubariki. Bwana, si mtu na mwenzake bwana, wapisheni. Huu ndio uzungu bwana. Huu naye ni mugamuga na maibu maibu. Maana mtu anadhalilishwa kwa ajili ya maibu. Anaonekana kama ni mtu anatokea country huko milimani. Huu naye anaushia mwingi bwana. Sio si mtu wake, mbona anashindwa kumtizama? Amtizame nini? Hayo ni mambo ya ndani. Sawa, haya yote hayapo kwenye dini. Ndio maana baada ya watu kuoana wamefanya masharehe zaidi ya milioni hata 20 zimepotea, watu wamewachanga. Ile wiki ya kwanza sasa kutoa miai chaua kiende huko. Bwana wewe umeoa, harusi yako ilikuwa ni VIP. Unakuja tena kuniomba mimi hela. Wewe niache. Cha kuwafaa hawa vijana ni sisi kuandalia mazingira yao baada ya nini? Baada ya wao kuoana. Ameshaoa na milioni 10 hizi kijana wangu. Anza mradi wa maisha. Hapa ndio umemsaidia. Lakini wakifanya ndoa ya chai na mkate, watu wanakuja kwenye ndoa hii, ndio ndoa gani? Huyu ameoa bado huyu. Ona hii chai na mkate. Kuna watu wengine wanaoa bado hawajaenea. Mimi kama sijafika ubwabwa nahesabia kama hujafanya nini, maana yake ndoa yako ni ubwabwa. Ndoa umeona kama ni ubwabwa, ndoa sio ubwabwa. Sawa? Ndoa sio nini? Sio ubwabwa. Ni watu watano tu wakipatikana ndoa inakamilika. Na ndoa wale wale ambao wanapelekaga mahari wale wajumbe, au akisha kuwepo si tayari. Msimamizi wa mwanamke yuko pale, akishakuwa yuko pale anambia mwiteni huyo kijana yeye aje hapa. Anakuwa anakuita hapa, yeye anakuja pale pale, mzee anasema mimi nishamaliza. Sawa. Mke wako sijakuwa tayari, haujawa tayari nini? Kitoa mahari maana yake ni kuoa. Ukishatoa mahari maana yake nini? Kuoa. Sasa unataka ujipange nini? Acha tumalize hiyo mipango yako utaipanga, lakini ashakuwa mke wako. Nini? Egera ngaha. Nakabidhiwa mke.
Tayari unakuwa umemaliza wazazi majukumu yao, kisha ukajipange. Baba nilikuwa nataka nijipange miezi mitatu, kuna vitu vya ndani. Walikwambia vitu vya ndani ndio vinaoa. Muoaji ni nani? Ni wewe tu. Kile kitendo cha kuongea na mwenzako na kupatana na kuwatuma wajumbe, maana yake nini? Maana yake nini? Tayari ushakuwa tayari kwa ajili ya nini? Ya ndoa. Tukifanya hivi leo, kuna balaa, mahari za watu zinaliwa hovyo. Mtu analeta mahari, panatokea mtu mwenye madolari, katoa hela ngapi huyu? Bana, katoa dola 1000 hivi ni mwaka mzima. Na kuna watu ndo kazi yao humo, akiona binti wa bwana mkubwa au bwana mdogo wake au katika familia yake ndo amejaliwa kupata mtu wako majuu, nakwambia mimi nitakomesha, sintakubali huyo aolewe na viharibu na kwenda kufanya huko ya kuwakandamiza hao wawili ili wasifanye nini, wasioane. Kila akikuwa namuuliza, baba, mbona tunaona siku zishakuwa nyingi, leo ni miezi 6, utakuja kuoa lini? Mnabembeleza vitu gani kwa wazazi? Wazazi, nataka nizungumze neno. Mtu anapotoa mahari bado hajawa mume. Majukumu yote ya mwanamke yako chini ya nani? Ya wazazi. Nyinyi wazazi ndio mnapanga, bwana, tunakupa miezi hiyo miwili, ukiona imepita ujue kama mahari yako tunafanya nini, tunairudisha. Hatutaki balaa sisi. I love him, I love him ndio kitu gani? Namaze kumukunda, eh? Je l'aime fort. Eh? Unampenda? Si ndio wazazi wako? Kama unampenda na yeye alikuwa anakupenda, aje afanye nini? Aje akuoe. Sawa? Ndio kuna mabinti wanatishaka hata wazazi wao. Na kuna wazazi akishakuwa yuko na mtu huko nje, kila akishakuwa anatumiwa tu ile dala 100, tayari anafunga kinywa. Ukienda kumwambia mzee anakuambia ni kweli, lakini sijui nitaanzia wapi. Huyu kijana tangu tu ametoa hapa posa. Kijana mzuri sana kweli. Mungu ambariki, amjalie. Kila mwisho wa mwezi anatumia kadala 50, kadala 100. Kazi ya maisha. Utaanzia wapi? Hela ambayo unafikia mpaka kituko imefikia hivi, kijana ambaye anaishi nje ya nchi Ulaya, yuko na mke na hapa nyumbani yuko na wake hapo, ukiongezana wale wanakuwa ngapi? Kisha anakuja hapa anataka tena kuoa mke wangapi? Mke wa tano. Huyu hajui mipaka ya kuoa. Huyu kwake anafaa kuoa, haifai kuoa huyu kwake. Tena anataka mfiche mke wake wa Ulaya asifanye nini? Asijui. Ewa na mzee, mbona utakwenda kuoa mwanamke wa tano? Na sisi tumeruhusiwa kuoa mpaka wanawake wangapi? Wanne. Mimi niko na wake watatu. Ulaya niko na mke mmoja na hapa niko na wake wawili. Hapa una wake watatu. Ngoja tukuletee ushahidi. Fulani si mke wako, fulani si mke wako, fulani si mke wako, na umoja iko nje ya nchi. Ngoja tumuongee naye. Ewe na mshaka chana mume wako? Hapa hatujaachana, tungaliki mke na mume, mnangoja nini? Hapo hakuna ndoa, hakuna ndoa. Na mkipokea mahari na mwe mna fungu lenu, fungu lenu lipo. Allah amesema fankihu ma taba lakum minan nisaa mathna wa thulatha wa rubaa fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan au ma malakat aymanukum. Hapa kwenye uadilifu ndio kila mtu atakiwa kujipima. Kipimo cha kwanza ni mke wa kwanza. Huyo mke wa kwanza jinsi unavyoishi naye ndio utapata kipimo cha kuongeza mwanamke Wa pili au sifai nini? Au siowi. Wengi tunaoa tu lakini tunakwenda na maji. Hatufai kuoa. Tunaoa lakini hatuna vigezo vya kufanya vya kuoa. Na ndio wengi huku ngalipo nafanya mabaya huko. Hakuna hata siku moja mke wako ashafurahi. Anakuvumilia mafuta, si wa mafuta, si wa kiatu, si wa nini, si wa nini, si wa nini. Kisha umepata hela ya ofisi kidogo hivi zinakuzuzua. Ya, lazima mimi mwanaume lazima kuishi na mwanamke mmoja ni kama mama. Wewe hauwezi kuoa mwanamke. Sawa, una mke wako lakini ungaliki unamdhulumu huku nje, una kimada, na huyu kimada anahudumiwa tena, akitetemeka kidogo na wewe unatetemeka, unababaika, unahangaika. Ndio kazungumza kidogo huyo kimada, lakini mke wako wa ndani akizungumza hamna lolote, wewe hauwezi kuwa mke wa pili. Ndio maana ndio kipindi. Na yako maneno mazuri alizungumza Sheikh Saleh As-Suhaimi, akaonyesha kuwa mara nyingi, na haya maneno sitasema leo, labda siku za mbele, yako hivi ya maneno ya mara nyingi watu wenye kuoa mke zaidi ya umoja ni kwa haya mambo masita, haya mambo masita haya ndio yanawapelekeaga wao kufanya nini? Kuoa. Na haya mambo masita inakuwa sio vigezo vya mtu kufanya nini? Kuoa mke wa pili. Hayo mambo labda siku nyingine nitazungumza. Kwa leo acha tuishie hapa, inshallah tutoe fursa. Naona ile wiki ilikwisha, palikuwa kwa maswali mengi sana. Acha kwa leo tuishie hapa, inshallah tutoe fursa ya kupokea maswali inshallah. Mlango upo wazi. Anauliza kuhusu maanake ni mzazi.
Anakuambia mtoto, mtoto anakuambia, anaambia mtoto
Mzazi anamwambia mtoto,
wako dunia wal akhirah.
mzazi anamwambia mtoto wake, mimi siko mzazi wako fi dunya wal akhirah. Hili neno mzazi anamwambia mwanaye, vipi hukumu yake? Tunawahusia wazazi, na kila mzazi anajielewa. Mzazi jichunge sana na kuyatoa maneno machafu kwenye kinywa chako, kuambia wanao, kuwaombea mabaya. Hiyo dua ambayo unayoiomba wewe inaweza kuwa sababu ya vijana wako ama watoto zako kudhurika. Kisha baadaye utakuwa unasikitika, wewe ndio sababu ya wao kuwa wavuta bangi, wewe ndio sababu ya watoto wako kuwa walevi, ndio sababu ya watoto wao kuwa wasanii, ndio sababu ya watoto hao kuwa viburandero. Hawana tena adabu. Ukiongea na wewe wanafanya nini? Wanaongea wewe mzee, wewe mzee, umeanza sasa. Takurusha mashindo. Mzee atarushwa mashindo. Akisha kuwa mrefu kuliko wewe, ananyangua vyuma. Ukisogeleana hivi takugonga vichwa wewe. Mzee anasema jamani, hatari watoto kama lakini kanaweza kaliaibisha hapo. Unaona, huyo mtoto hana adabu, hana heshima. Sababu kubwa inaweza kuwa mzazi ndio sababu kubwa ya mtoto kuongoka, na pia mzazi ndio sababu kubwa ya mtoto kufanya nini? Kuharibika. Umeshindwa kumnyoosha kingaliki mdogo, utaweza kumshasha kuwa mkubwa? Haumuwezi tena, amesha kushinda. Mtoto namna umleavyo ndivyo kwa kumfunza adabu amweke mdogo, indero iva hasi. Kwanza kumfundisha adabu bado mdogo, akishakuwa mkubwa heshima bado angaliki mdogo, mavazi mazuri, lakini.
Kingali kibinti mdogo, akishakuwa mkubwa, ameshakuwa university, bana mama, umesikia darasa limekufika kweli kweli, unaanza kumuita, mwanangu, ambaye kuvaa makola hapa. Mwanzo ulikuwa unamwambia mtu akinisema na mwacheni angalie mdogo bana. Ni uhuru wake, avae namna anavyofanya nini anavyotaka. Leo umeshapata madarasa, unaona kama ni makosa, unataka kumnyosha, utamweza? Hautamuweza. Ameshakuwa chuo kikuu, anakwambia papa, c'est la liberté, ni uhuru wangu baba, mimi navaa namna ninavyotaka. Kwani hapo unaniona nini? Unaniona nini? Naacha hewa ipite ile. Mabinti wa siku hizi wana majibu, wana majibu kabisa. Baba, mbona umeshabadilika ukuaga hivyo? Lakini mwanzo nilikuwa ninavaa jinsi ninavyotaka, lakini leo unakuwa unanifanyia ukali. Haumuwezi tena, haumuwezi tena. Ulishindwa kumnyosha bado hajaota mapembe. Ashakuwa na mapembe, utamuweza? Hautamuweza tena. Ndio maana tunawaambia wazazi wajitahidi sana kuwaombea watoto zao yaliyokuwa mazuri. Unaweza kuona mzazi anampiga mtoto, anamlani, anamwombea hata gari imgonge pale barabarani. Sawa, akishamaliza ndio ashaitikiwa na malaika, anapita pale gari na mgonga, anatoka anaanza kupita pita maziwa, anapetea nini sasa? Sio naomba Mungu akulani mwana kumu, mwana nini, mwana nini, matusi yote ambayo unajua mabaya unamwombea mtoto kirofa. Kila siku akitoka wa mwisho kwa masomo unaanza kujilaumu, ushamwombea we kirofa. Sasa kwa kirofa tu muombee hata kama amekukasirikisha, amekuuzi, muombee dua nzuri, Mungu akuongoze wewe. Mungu akujalie mtoto mwema, Mungu akupe utajiri, Mungu akupe fahamu. Lakini umeniuzi sana mwanangu. Dua nzuri inatoka kwenye kinywa chako, ndio baraka za mzazi kwa nani? Kwa mtoto. Lakini wazazi wengi ni balaa, akishavurukia kwenye kichwa pako sasa. Wazazi washauri, wazazi washauri wajua, wanapigaga mpaka mtoto anatepeta na sauti haitoki tena kwa kisa alivyopigwa. Yaani unajua mimi ni shauri, ndio shauri huyo. Hayo yote hayafai. Mzazi anatakiwa kuwa na huruma, pawe kiwango cha kumwadhibu mtoto, usivukishi mpaka. Kuna wazazi ni balaa. Haya yote yanakuwa ni katika makosa. Jaribu kumtia mtoto chini, kumpa nasaha, kumwelekeza kunako mazuri, kumsogeza kwenye madarasa, kumpeleka mtoto madrasa. Unafanya zile sababu kuja naye msikitini. Kila ukitoka nyumbani unatoka na vijana wako wawili watatu, unaenda nao msikitini, ukifanya ibada unainua mikono, Allah ndio umewanyima hawa. Mwenyezi Mungu, wazazi wenyewe wanapiga kelele katika wakati wanaharibikiwa na watoto zao. Allah aslih li fi dhurriyyati, Mwenyezi Mungu niongoze kizazi changu, nitengenezee kizazi hichi kiweze kukujua na kijue haki za wanani, za wazazi. Allah niongoze. Juma kama ni Juma sijali, omba dua pale. Juma anakuwa anavuta mesansi, anajidrogea, haeleweki, omba dua mzazi. Kama ni Aisha huko, omba dua, mkaje kwenye msali. Dua za watu watatu zenye kujibiwa haraka, miongoni mwao dua ya mzazi kwa nani? Kwa mwanaye. Da'watul walidi liwaladihi, dua ya mzazi kwa mwanaye. Kwa hiyo ikiwa kama atakwambia fi dunia wal akhirah, we mtoto unatakiwa umkumbushe mzazi wako, mzazi wangu, mbona uniombea hivyo? Haya maneno si maneno mazuri, mimi damu yako inaweza kuwa sababu ya mimi kudhurika. Mzazi wangu, wewe mwenye kuniombea maneno mazuri, sawa, kwa sababu malaika wanapokea dua yako na mimi pia.
Siwezi nikafanya hata siku moja nikakosea heshima, siwezi nikakosea hata siku moja heshima. Naelewa heshima yako. Hakuna mtu mwenye thamani katika watu wote kama nani? Kama mzazi. Kwa hiyo inabidi watu kuheshimu sana wazazi, sasa wale ambao wazazi wao wangaliki hai wajitahidi sana kuvumilia, kuishi nao kwa wema, ili wazazi waweze kuondoka hali ya kuwa wameondokea vizuri. Ni moja katika baraka na kheri zilizokuwa kubwa za wewe kufanikisha hapa duniani na kaburini na kesho akhera. Kwa hiyo mtu ajitahidi kuwatendea wazazi wake wawili wema, na Allah akasema wawasaina al-insana biwalidayhi ihsana, biwalidayhi husna, tukamuhusia mwanadamu, tukamwamrisha mwanadamu kuwatendea wazazi wake wawili nini? Wema. Na pia akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, birrul walidaini, sawa, watendeeni wazazi wawili wema. Ridha Allahu fi ridha alwalidain wa sakhatu Allahi fi sakhati alwalidain, rawahu Ahmad. Mwenyezi Mungu furahi sana na uridhia unapowafurahisha wazazi wangapi? Wawili. Allah anafurahi kwa hicho kitendo, na Mwenyezi Mungu anachukia sana na anaumia unapowachukiza watu gani? Wazazi. Wazazi, chunga sana wazazi. Inaweza kuwa ndio sababu ya wazazi kutamka maneno haya. Chunga sana isiwe ndio sababu ya wazazi kufanya nini? Kutamka maneno mabaya. Na ujitahidi wa mwepesi unapokosea kuwaomba wazazi wako msamaha, unawataka radhi. Hii ni jambo lilokuwa lizuri. Kwa hiyo si vizuri kwa mzazi kumwombea mwanaye dua mbaya, inaweza kuwa sababu. Hata Mtume anasema la tadru li anfusikum, msijiombee nyinyi peke mabaya, wala msiombee kizazi chenu mabaya. Msijiombee mabaya wala msiombee kizazi chenu mabaya, wala msiwaombee ndugu zenu mabaya. Allah kaue tu, Allah kaue. Hii ni dua gani? Wewe unafikiri Allah ni Asumani? Allah ni Juma? Kamwe. Allah ni mwadilifu. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Naam. Bainana wa baina ma'sik wa min ta'atika ma tuballighna bihi jannatak wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masaiba ad-dunya. Wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma ahyaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'rana 'ala man zalamana, wansurna Allahumma 'ala man 'adana, wala taj'al musibatana fi dinina, wala taj'al ad-dunya akbara hammina wala mablagha 'ilmina, wala tusallit 'alayna bidhunubina man la yakhafuka fina wala yarhamuna. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.